Nimekuja hapa Arusha kwa ajili ya sherehe ya kutimiza miaka 30 ya elimu jumuishi, na nimekuja kutoa mada inayohusu umuhimu wa ushauri na unasihi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na kwa hali ya sasa tunavyoona kwamba ushauri na unasihi ni muhimu sana kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika kuadhimisha hii siku. Ni muhimu kwa sababu sasa hivi kuna changamoto nyingi. Wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapitia changamoto nyingi. Wanapitia changamoto za kunyanyapaliwa, za kutengwa, za kubaguliwa, za kusauliwa na jamii, shule, wanakosa vifaa vya kielimu na mambo mengi wanaokumbana nayo. Sasa kutokana na changamoto hizo pia na malezi wanaokumbana nayo nyumbani zinawapelekea kuna changamoto kwenye afya ya akili. Sasa ni muhimu kwao pia kupata nasaha au masuala ya ushauri na unasihi kwa maafisa elimu wa elimu maalumu, wafanyakazi mbalimbali na wadau wa elimu maalum. Ni muhimu kwa sababu inawasaidia ushauri na unasihi kwa ajili ya kuwajengea misingi bora kwa ajili ya kufaulu hasa kitaaluma, lakini pia kuwakuza kiakili vizuri, lakini pia waweze kukaa baadaye kufanikiwa kiuchumi. Lengo kuu hasa la kuweza kusaidia katika siku hii kuitangaza na jamii kuelewa umuhimu wa ushauri na unasihi, ambapo zamani ilikuwa ikionekana kwenda kwa mtu kutoa matatizo yako ni kama unatoa siri, lakini kwa sasa tuna wataalamu wa unasihi ambao wamesomea kabisa kwa ajili ya masuala ya unasihi, na mimi nikiwa mwanasaikolojia mmojawapo ambaye natoa masuala ya ushauri na unasihi na pia ni mdau wa elimu maalum, nikaona ni muhimu kuwa na mada hiyo ambayo iguse jamii na watu wengine kujua kwamba ushauri na unasihi ni muhimu kwenye jamii ya Tanzania, lakini ni muhimu kwa kila mmoja, kwa maana kwamba msongo wa mawazo, depression, sonona zinamkumba kila mtu, awe mwenye mahitaji maalum na asiyekuwa na mwenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ninashauri na kuwaita wadau, watu mbalimbali kuwekeza pia kwenye swala la saikolojia ambalo linavuta ushauri na unasihi kwa ajili ya kusaidia sio wao tu, lakini linagusa jamii nzima ya Tanzania, kwa sababu hakuna afya bila afya ya akili. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila mtu katika jamii kuhamasika katika utunzaji wa afya bora ya akili.
Asante. Karibu.
Tumepata fursa ya kuja hapa Arusha katika kuadhimisha miaka 30 ya elimu jumuishi nchini kama sehemu ya kutambua jitihada ambazo serikali zimefanya kutokana na matamko na sera mbalimbali ambazo zinaongoza utekelezaji wa elimu jumuishi. Kwa hiyo katika wasilisho langu nimezungumzia kuhusu ujumuishaji wa wanafunzi wenye ulemavu wa uoni katika mfumo wa elimu hapa nchini. Na katika kutoa wasilisho langu nimejikita zaidi katika kuangalia kilichofanyika na mafanikio yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa elimu jumuishi hapa nchini katika kipindi hiki cha miaka 30 iliyopita. Mafanikio yapo mengi na jitihada nyingi zimefanyika katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa elimu jumuishi kuanzia miaka ya 1990 umefanyika katika nchi yetu. Msingi na dhana halisi ya elimu jumuishi ni kwamba ni mchakato ambao ni endelevu, mchakato ambao unahitaji kuhusishwa wadau mbalimbali ili kuweza kutekelezeka. Na katika mchakato huo tunajifunza kabisa kwamba utekelezaji wake ulipata msukumo zaidi katika kipindi cha miaka hiyo ya 1990 na hasa baada ya azimio la Salamanca la mwaka 1994 ambapo mataifa mbalimbali yalikutana na kuazimia na kueleza maeneo kadhaa ambayo yalikuwa ni shabaha kwa kila mataifa au kwa kila nchi kuweza kuyafikia katika kipindi cha muda fulani. Maeneo hayo ni kwamba katika kutekeleza malengo au katika kutekeleza elimu jumuishi inahitaji kuona namna gani nchi zinachukua jitihada na hatua katika kuwepo kwa sera kama eneo mojawapo, lakini kuwepo kwa miundombinu ambayo itawezesha utekelezaji wake. Lakini nchi pia zilitazamiwa kutoa kipaumbele katika maeneo fulani fulani kama vile level ya elimu ambayo ndio itakuwa msingi au kipaumbele cha nchi husika, Makundi mbalimbali ambayo yalikuwa yameachwa kama vile wasichana na watu wenye mahitaji maalum, lakini pia kuangalia namna gani uongozi upo katika kuwezesha hayo. Sasa katika kipindi cha miaka 30 ni vyema kabisa kuweza kutambua mchango wa jitihada mbalimbali ambazo zimefanyika katika kuwezesha kutokea kwa hayo mambo ambayo yalikuwa ni kama shabaha ili ziweze kutekelezwa na